Kibe, nimekuja kwako, nahitaji ushauri kidogo. Na hata hivyo nadhani unafahamu yule mwanamke ambaye naishi naye pale kwangu. Nahitaji kumuoa sasa.
Unahitaji kuoa? Hilo ni wazo zuri. Lakini je, ushachunguza na ukagundua ni sahihi kwako?
Kwa upande huu hapana, bado sijamchunguza.
Basi mimi naona kabla ya kuoa kuna jambo kwanza tulifanye.
Jambo gani hilo?
Bashi, hilo niachie mimi.
Sawa, hamna shida.
Maana ili tuepuke maumivu ya kimapenzi inabidi hilo jambo tulifanye.
Sawa.
Karibu na
Bila shaka chai ipo.
Bashi.
Naam.
Umeona hii nyumba?
Ndio.
Hii nyumba nimeipanga kwa ajili ya mchezo. Plani zote za mchezo zitakuwa zinapatikana humo ndani. Kwa hiyo kitu kinachohitajika cha kwanza hapa, inatakiwa uzime simu yako. Baada ya hapo hakikisha hautoki ndani ya nyumba. Si umenielewa?
Mimi nimekuelewa vizuri tu. Na hata hivyo nitafanya kama jinsi ulivyoniambia.
Sawa, maana mimi naamini watu wenye akili timamu huwaga wanapangaga plani zinazofanikiwa. Sawa. Na miaka yote mkubwa amekata. Anapofikia tu mwenyewe basi anakata.
Basi sawa, mimi nafikiri nimekuelewa kila kitu na nitafanya ulivyoniambia.
Nakuamini.
Usilondoa shaka.
Shemeji!
Shemeji, imekuwa afadhali nimekuona, maana unavyoniona hapa nimetoka nyumbani kwako, nahitaji msaada wako.
Kuna nini tena shemeji?
Shemeji, sijui hata nifanye nini. Inafika siku ya tatu sasa, ndugu yako amepotea katika mazingira tatanishi, hata sielewi. Nahitaji msaada wako shemeji yangu.
Oh, unamaanisha Bashi?
Ndio.
Shemeji, kuna vitu vingine visikumize sana kichwa. Unajua sasa hivi dunia imebadilika. Inawezekana huyu Bashi unayemlilia leo hii yupo na msichana mrembo, eh? Kajifungia ndani anakula starehe zake. Ya nini usumbuke, unatoa machozi, eh? Unapita unahangaika huku na kule. Sikia kwambie kitu shemeji. Kwa nini usiwe karibu na mimi? Alafu kila kitu kitaenda sawa. Achana na huyo Bashi, atakusumbua akili. Si umenielewa?
Shemeji, sijafuata maneno unayozungumzia. Nimekuja kwako kuhitaji msaada kwa sababu ya Bashi. Baada ya kunisaidia unaanza kunidhihaki.
Kuna kitu kimoja ukijui. Najua mapenzi yamezaliwa Tanga, lakini sisi watu wa kusini tumeyachukua, tukayaboresha, kisha tukayagawa kwa makabila mengine. Kwa hiyo endapo unakuwa na mimi utapata mapenzi yaliyo bora na sio bora mapenzi. Tayari kwa na mimi?
Nimekuja kuhitaji msaada kwa sababu ya mpenzi wangu mimi. Unashindwa kunisaidia, unaongea upumbavu. Sikuhitaji na sihitaji chochote kutoka kwako kuanzia sasa hivi.
Sasa umekuja kuomba msaada au umekuja kunisuta? Yaani ungekuwa mzuri ungesumbua sana. Yaani hapo ndio upo kama roboti. Unaita mbwembwe hivyo. Je, ungekuwa mzuri ingekuwaje? Kulveti.
Niambie.
Mimi naomba uniamini kwa kile ninachokwambia. Kwanza tambua mimi nakupenda sana. Alafu labda nikuulize swali. Endapo
Sihitaji mazoea.
sawa, ila naomba unisikilize. Kwa mfano kipindi chote hiki Bashi hajarudi, hivi utaishi vipi katika maisha yako?
Hivi kwa kipindi hichi ambacho Bashi hayupo, naishi vipi?
Unajua nyinyi wanawake mnashindwa kuamini pale ambapo mnapendwa, na badala yake mnafanya vile ambavyo mnavihisi nyinyi. Kuna uwezekano Bashi tayari kishatafuta mchumba mwingine. Kwa nini wewe usiwe na mimi na ukaenjoy kwa kila jambo? Hebu naomba unipende.
Niache.
Kwa hiyo hauhitaji kabisa kuwa na mimi?
Nimekaa hapa na kukusikiliza nikajua unaongea pointi za msingi. Kumbe upuuzi wako ni ule ule ambao bado unaendelea nao. Sasa sikia nikwambie. Bashi amerudi mwaka huu, amerudi mwakani, amerudi, yani kipindi chochote atakachorudi, mimi ni wa kwake na sio wewe.
Hongera kwa kazi nzuri uliyofanya. Unanikataza nisije kwako, una kazi. Hii ndio kazi unayoifanya?
Hapana mke wangu.
Hivi ni mwanaume design gani Kibe? Kipi ulichokosa kutoka kwangu? Upendo. Nimekupenda kutoka moyoni, nikakuthamini, nikakuamini. Haya ndio unakuja kunilipa, sio?
Hapana mke wangu. Mimi naomba unisikilize.
Nikusikilize kwa lipi? Hivi ni mwanaume wa design gani usiotaka kuthaminika? Usiotaka kupendwa? Upendo wangu kwangu umekuwa sababu ya kuniumiza kiasi hiki kweli?
Basi tu tukaongelee nyumbani, haina haja kupigana kelele hapa kwa watu wakati.
Mimi kwako tena, mimi hapa ninyanyue mguu wangu nije kwako. Sikiza nikwambie, sawa? Mimi naona huu mchezo utakuwa umeishia hapa. Sio, umenielewa vizuri? Huu mchezo umeishia hapa.
Hapana.
Ninavyonyanyua miguu yangu narudi kwetu. Usije ukanitafuta kwa meseji wala kwa kunipigia. Huu mchezo umeishia hapa.
Tambua mimi nakupenda sana mke wangu.
Toka hapa. Unanipenda au ni unafiki tumekujaa?
Kandele. Bashi. Mimi naona mchezo sasa ushakuwa ngumu.
Kwa nini?
Maana kuna uwezekano wazi kwamba nikatengeneza kwako alafu kwako kukabomoka. Maana kipindi naongea na shemeji, mke wangu aliniona, alipaniki sana. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa wa kuharibu ndoa yangu.
Kibe, mimi nafikiri ndo msaada wako wa mwisho. Hivyo basi nikutoe wasiwasi kuhusu hilo swala. Mimi nitakaa na mkeo, nitaongea naye na nitamuelesha kila kitu na jinsi ilivyokuwa. Nadhani atanielewa tu, kwa sababu mke wako ni mwelewa sana.
Mimi najua mke wangu ni mwepesi wa kuelewa, kwa hilo anaweza kaelewa mapema. Tuachane na hilo, turudi upande wa pili pale mke amepata,
We
maana nimejaribu kumshawishi kwa kila kitu, lakini bado nimuelewa. Si unanijua nilivyo machachari,
aswa
bali nipo kila nikimpeleka huku yeye anarudi huku, nikimpeleka huku anakwenda huku, nikimkamata juu anashuka chini. Mzee, tumepata
kwa nataka kuniambia sasa majibu yetu yamekamilika, si ndio?
hapo. Kinachotakiwa tusipoteze muda, tufanye kila kinachowezekana ili mambo yaende.
Kibe, nakuelewa sana, na hata hivyo sina muda wa kupoteza. Wacha niongee na Kandele niweke mambo yote sawa.
Okay. Kwa mimi kwa hiyo.
Ah, shemeji, mchezo wenyewe ndio huo tuliopanga mimi na rafiki yangu.
Ni rahisi kama ningejua mchezo wenyewe ndio huo, hata msinge panic. Ila sawa, katika huo mchezo mimi nitakuwa winga na nina hakika nitaumaliza.
Shemeji, utamaliza vipi mchezo?
Hilo ondoa shaka, mimi najua jinsi gani ya kuumaliza.
Sawa, mimi sina wasiwasi na wewe. Na hata hivyo kwenye mchezo tulikuwa watu wawili tu, mimi na Kibe, na sikutaka siri itoke. Ila kwa kuwa muongezeko tumekuwa watatu, pia naomba siri isitoke.
Sawa, lakini mimi sijapenda kabisa shemu mlichokifanya. Kiukweli kile kitu kimeniumiza sana na sikutaka kuamini kabisa nilichokiona ndani ya macho yangu.
Shem, mimi nikutoe wasiwasi tu, kwa sababu mimi Kibe namfahamu vyema, anakupenda sana, nataka kupoteza hivyo vyote vile. Na hata mimi pia nampenda sana Covet, na ndio maana nafanya huo mchezo kwa ajili yake.
Sawa, lakini vipi ukampoteza kabisa yule binti?
Sio rahisi kama unavyodhani, kwa sababu nishaona upendo wake juu yangu, na natumaini kwenye mchezo utamaliza vizuri tu.
Kuhusu hilo, ondoa shaka kabisa. Huu mchezo lazima uishe.
Ndio maana sikupingi shemeji yangu.
Aya bwana.
Haya, poa.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu. Wewe tena.
Mimi tena. Ni mwanaume ninayejali mtu ninayempenda. Mwanaume mwenye upendo wa dhati. Ni mwanaume ninayekukumbuka kila kukicha. Leo nimekuja na jambo moja tu. Maana najua toka ondoke jamaa, hata kama una akiba basi itakuwa imepungua au imekwisha kabisa. Leo nimekuja kwa ajili ya kukupa huduma
Ya nini?
hiyo, kwa ajili ya huduma.
Kwa ajili ya huduma. Sawa, hamna shida. Ungesogea huku tukaongea vizuri.
Eh?
Eh. Basi sogea. Usimesema uogope na unanipenda. Unanijali. Njoo. Sio unanijali, unaogopa nini? Tunaongea.
Kwani tusiongelee ndani?
Tunaongea hapa, tunamalizana kila kitu. Tukiingia ndani tunaingia kwa kazi moja. Tuna hela yako. Sina ziki ya kuja kunikejeli kila dakika hapa.
Kwa hiyo mama kunifanyia
Unaweza ukaenda.
eh?
Nenda. Kuondoka kwa Bashi hapa isiwe sababu ya kukaa unanikejeli kila muda.
Hata pesa haitaki.
Hivi unaelewa uelewi? Nilikuja kukuomba hela kwako huko. Shika hii. We.
Mimi naenda.
Nenda bwana wewe.
Pesa hii.
Shem, kama nilivyokuahidi, nilikwambia mchezo nitaumaliza. Na nahisi mpaka hivi sasa ushaisha. Kamata hii fimbo. Hii fimbo ndio imeenda kumaliza kila kitu.
Sasa Shemu, hii si fimbo. Itamaliza vipi mchezo?
Bashi. Huwa namwamini sana mke wangu. Amini kwamba hiyo fimbo itaenda kumaliza huu mchezo. Sababu naamini alipo mwanaume mwenye mafanikio na busara, basi nyuma yake kuna mwanamke mwenye hekima na plani. Sawa. Kila kitu kitaisha. Amini mke wangu ni winga, alafu mimi ni namba 9. Kwa hiyo hatuwezi kupoteza hata nafasi moja. Kila cross basi goli.
Mimi nakuamini sana kuhusu hilo. Sina wasiwasi kabisa. Nafikiri hakuna muda wa kupoteza. Tumalize mchezo.
Mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda zaidi mume wangu.
Acha tukamalize mchezo.
Sawa. Mimi nawaamini. Kikubwa ni umakini. Mkae makini msije mkakosea. Na mimi nahisi mchezo ushaisha.
Kweli.
Mbona Bashi unamtegemea yule? Hebu angalia pale alipo. Hana lolote. Ajui lolote. Kwa nini usiwe na mimi?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Bashi ni mpenzi wangu mimi. Haijalishi ukoje, ana nini na amepitia magumu gani, yule ni mpenzi wangu mimi na sio wewe. Alafu naomba kuwa makini sana na maneno yako. Alafu kaa mbali na mimi. Bashi. Bashi.
Kulvet. Kulvet ni mama.
Ni mimi Bashi. Namshukuru Mungu kwa nimekuona tena kwa mara nyingine.
Hata mimi nimefurahi sana Kulvet kusikia sauti yako tena.
Bashi, ulipatwa na nini hatimaye ukatoka katika mboni zangu? Na nini kilikukuta?
Kulvet, ni historia ndefu sana.
Naomba tuende nyumbani.
Sawa.
Bibi tena huko. Jamani mume wangu. Shuka ukitaka kutoka nje. Unaniambia, ona sasa umeanguka eh?
Ni kwenda msalani mara moja.
Hata kama msalani si unasema na kupeleka. Umefuata nini hapa barazuli mkubwa wewe? Naongea na wewe, umefuata nini?
Shemeji, haina haja ya kupiga kelele. Inabidi ukae utulie ili ujue nimefuata nini.
Sihitaji kusikia upuzi wako tena.
Unahisi naweza kuongea upuuzi mbele yangu?
Kulvet mke wangu, mimi sio kipofu.
Unasemaje Bashi?
Mimi naona. Na ili kudhihirishia hilo, hii ni sikio lako, hii ni pua yako, na huu ni mkono wako. Na niliamua kufanya yote ili nione upendo wako juu yangu, na hakika nimegundua kweli wewe ni mwanamke pekee sana katika maisha yangu, na sitaki nikupoteze kivyovyote vile. Kulvet, wewe ni mwanamke mwenye upendo, kujali Nakuthamini pia. Hata mimi nakupenda sana.
Bashi, kulikuwa kuna sababu gani ya kuumiza moyo wangu? Ulikuwa na sababu gani ya kufanya yote haya?
Niliamua kuchunguza tu kama kweli unanipenda. Lakini mwisho wa siku nilipata majibu mazuri tu. Na nimshukuru sana rafiki yangu Kibe, kwa sababu ndo kapanga mchezo wote na plani nzima ya mchezo. Sio hivyo tu, pia nimshukuru sana Winga kwa sababu ndo kamaliza huu mchezo.
Shemeji, haina haja kulalamika na kujutia kwa haya yaliyotokea, sababu bila huu mchezo basi kuna baadhi ya vitu ungevikosa kwa Bashi.
Na kingine mimi ni kusifu tu. Wewe ni mwanamke jasiri, unayejiamini, lakini pia mwenye msimamo. Kwa kweli nilijua mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa upande wako, lakini hongera, umeshinda.
Sijaishia hapo tu. Mchana huu wa leo na zawadi kubwa sana katika maisha yako.
Zawadi?
Nakuomba ufumbe macho.
Kweli?
Yeah. Kulvet! Kulvet! Kibe, tusaidie. Kandele. Kulvet! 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 Kibe. Kulvet! Naomba basi nisaidie jamani. Kibe.
Game juu ya game.
Kumbe unanipenda?
Napenda sana.
Afue Kibe wewe.